Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, bana wari gwan, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na moja kati ya madirector ambao wanafanya poa sana. Anatokea Usafini, nazungumzia Wasafi FM na Wasafi TV. Tutapiga naye story nyingi sana. Mchizi anaitwa Onesmo, au sio? Kaa hapo hapo, story nyingi sana. Bana, ni aje mzee?
Poa kabisa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Umekuwa mmoja kati ya mavideographer and maphotographers ambao wanafanya poa sana kwenye industry sasa hivi ya medias. Kipindi unaanza kazi ulianza lini? Yani historia yako kwa ujumla?
Mimi kwenye game ya media na miaka 12 sasa hivi. Nikiwa kama videographer, photographer, producer wa vipindi na pia nikiwa kama co-host. Yeah, kwa na miaka 12 sasa.
Una miaka 12.
Kwenye game.
Ndani ya miaka 12 ni miaka mingi sana mzee wangu. Ni changamoto gani ambazo umezipitia? Ni ulianzia wapi? Watu wanatamani kujua bwana Onesmo kaanzia wapi mpaka sasa hivi yuko sehemu gani? Kwa ufupi tu.
Mimi kwanza, back to my story ni kwamba mimi nimepitia pagumu sana kwa sababu wakati naingia kufanya hizi kazi, mimi babangu alinifukuza nyumbani. Alinifukuza baba nyumbani kwa sababu hiki ninachofanya sasa hivi alikuwa anataka nisomee. Kwa hiyo alivyonifukuza, nimeenda kuhaso mjini, nimeanza elimu yangu DSJ pale, nilikuwa najisomesha mwenyewe. Nafanya kazi ndogo ndogo, na shuti, natumwa huku. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika huku na kule. Changamoto kubwa ambayo nilipata ni kwamba sikupata support ya kutosha kutoka kwenye familia. Yeah, lakini Mungu si athmani. 2013 nilibahatika kufanya video ya gospel ya Boni Mwaitege. Ile ndio ikanitambulisha sasa kwenye industry kubwa ya gospel industry. Nikawa mojawapo wa ma videographer au ma director wa gospel ambao wame make headline. Ikafikia hatua hata ukiwa unasafiri kwenda mikoani, asilimia kubwa ya nyimbo zinazoshutiwa ambazo zinapigwa kwenye magari nyingi nimefanya mimi. Ma legend wote unaojua gospel hao, kina Bahati wote nimefanya nao kazi. Kwa hiyo changamoto ambayo nilikutana nayo kubwa ni hiyo tu, nilikosa support ya kutosha kwa upande wa familia kwa sababu hawakuwa wanaelewa ninachokifanya, waliamini kwamba hii issue ni uhuni. Hivyo ndo vikubwa. Lakini kwa upande wa kazi sijahaso sana kusema kwamba ni labda kwa ajira na nini, kwa sababu nilishakuwa nimeweka kujiajiri mwenyewe. Yeah.
Okay, fine. Kipindi chote hicho unafanya hizo haso zako, ni kipindi gani ambacho wazazi wali appreciate kwamba yo bwana, sasa hivi unafanya kitu ambacho mwanzoni tulikukataza usikifanye?
Nakumbuka ilikuwa ni 2019. I mean ni 20, yeah, 2020, 20 kuelekea 21 nilipoanza kazi Wasafi. Sababu Wasafi sasa hivi mimi na mwaka wa 3. Babangu aliniona kwenye TV na alivyoniona alishtuka. Tulikuwa na kipindi kirefu sana hatujawasiliana na alikuwa ni hakuelewi, yani hata akipiga simu, vipi? Poa. Mimi sikuelewagi kabisa. Yaani mzazi anakutolea nje kabisa, yani hivyo. Kwa hiyo yani siku ameniona akaniuliza yule ndio wewe? Yani baadaye akapiga simu, kuna kitu nimeona, yule ndio wewe? Nikamwambia sasa hapo ndo unafanyaje? Kwa hiyo nikamueleza, lakini kuna siku akaja akaona video niliyofanya mimi. Ilikuwa ni video ambayo nimeifanya 2013, lakini akaja akaiona 2019 20. Akaniambia hii video ya Boni Mwaitege hapa nimeona imeandikwa Onesmo, director Onesmo Abra. Kwa sababu mimi Abra, si naitwa Onesmo Abraham ila naandika Onesmo Abra. Akaniambia mbona hii nimefanya? Nikamwambia sasa kwa nini usiandike kabisa majina yote matatu Onesmo Abraham fulani, yani watu wakajua kabisa wazee wenzangu kwamba wewe ni mwanangu umefanya hiki kitu. Nikamwambia sawa mzee, siku nyingine itakuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye akaja akawa akiona vile connection ya watu wakubwa anakutana nao, viongozi wa serikali. Sometimes kuna baadhi ya viongozi anaokutana nao ambao babangu ni mwanasiasa, anaokutana nao anamwambia bwana, mtoto wako anatufanyia hiki, akipita labda kwenye makanisa makubwa anakuta wahubiri wakubwa wa kimataifa wana jina langu linatajwa sehemu kubwa nyingi. Kwa hiyo akawa anaona, kumbe ndio ulikuwa unaenda hivi. Nikamwambia haya. Basi sawa.
Kwa hiyo ungenielezea mimi mapema, ninge invest kwako mapema, lakini sasa sikuwa naona chochote. Mimi nitaka ukasomee sheria. Nikamwambia baba, mimi ndo huku kwangu na nini. Kwa hiyo alianza ku appreciate hivyo, na hadi sasa hivi nikiingia labda siku Diva hayupo kwenye kipindi cha Lavidavi natangaza, anapenda nimtumie link, anaangalia, atakuwa kipindi chote. Na mama yangu mara nyingi nikiwa hewani, mpaka kuna muda anaamua kunizingua, ananipigia simu niko hewani, nikikata naambia kumbe kweli yuko hewani. Ya, kwa hiyo sasa hivi wanafurahia na wanajivunia sana, kwa sababu nashukuru Mungu hata hatua nimepiga. Kwa hiyo yani wakisikia mtoto wenu bwana amefanya hivi, yani wanasikia kwa watu. Muda mwingine mama anasema niliona umepostiwa na mwalimu fulani. Nikamwambia ni mwanangu. Wengine wanafanya kazi wenzake na mama. Clip unazofanya muda mwingine wanaposti bila kujua kwamba mwalimu mkuu ambaye ndo bosi wao mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo wanakuja kushangaa bwana mwanangu. Kwa hiyo wanajivunia. Sio tu wazazi lakini hata wadogo zangu wamekuwa na urahisi wa kufanya baadhi ya mambo kwa sababu yangu mimi. Yeah.
Okay, speaking of Wasafi, ni ngumu sana mtu kuingia mle. Si tunaelewa watu ambao tuko kwenye media hizi ambazo tunapambana nazo mtaani. We ilikuwaje rahisi au ilikuwaje ugumu wa kuweza kuingia mle na kuweza kuaminiwa na kuanza kazi?
Mimi kuingia Wasafi haikuwa pagumu kwa sababu kuna scenario ilitokea ambayo ilifanya nika make headline kwenye social networks na vyombo vya habari vingine vyote. Mimi ni mpiga picha. Nimespecialize kwenye upiga picha za fashion na za michezo. Sasa wakati niko katika harakati zangu nilipokea simu kutoka Yanga. Bwana, tunahitaji uje ufanye kazi na sisi na nini. Basi mimi nikaenda, nimeanza kufanya kazi Yanga, nikafanya kazi Yanga, nikafanya kazi Yanga. Ikaja kuna account ambayo ilikuwa ni ya zamani sana Instagram. Sasa kuna wakati nilikuwa nafanya vitu labda Simba na Yanga zikicheza, na waita watoto labda tunafurahia Simba imefungwa, imefunga Yanga na nini, na picha nyingi nilikuwa navaa nikiwa na jezi za Simba. Sasa kilichotokea, nimeanza kazi vizuri, siku ya siku bwana, kuna watu unajua wakishajua wewe ni mtu fulani, kama washabiki wa Yanga walivyojua mimi mpiga picha wa timu yao, wakaanza kunitafuta. Sasa mtu director Onesmo ana search kakuta ile account ya zamani. Kuingia kule, bwana, klipu zangu. Na mimi sikuwa, ile account ilipotea, sikuwahi kufuta vitu. Kwa hiyo kukuta zile klipu na nini na nini na nini na nini, we zikaanza kusambazwa sasa zile. Basi nakumbuka aliye publish issue wa kwanza ni Yusufu Mkule. Yusufu Mkule ndo akaipublish issue. Bwana, Yanga wameajiri mpiga picha ambaye ni shabiki lialia wa nini? Wa Simba. Bro, nakumbuka ilikuwa mida ya saa 7 mchana, naendelea na kazi zangu pale Taweni. Nikaambia usitoke, utauawa nje.
Ha?
Watu wamekuja wanakutafuta. Washabiki wamechechamaa, wewe klipu zako zimeonekana hizi hapa. Baba, kila sehemu unayopita Instagram yangu ikawa ya moto. Mama mpaka akanipigia simu. Kuna nini, mbona walimu wenzangu wanafuatilia mipira wananiambia sijui unatafutwa na washabiki una nini, wanataka wakupige na nini. Nikamwambia mama, mimi mwenyewe sielewi. Baadaye nakuja kuona wakati nashangaa nikapokea simu kutoka Yusufu Mkule. Bwana vipi? Safi, wewe ndio director Onesmo wewe. Uko live hapa na kurekodi sasa. Wewe imekuwaje umekuwa mpiga picha ya Yanga na wewe ni shabiki wa Simba? Nikamwambia brother, mimi siwezi kuzungumzia hiyo issue kwa sababu nimeshatokea afu nimekuona wewe mwenyewe umeipost. Kwa nini umepost hivyo vitu? Akaniambia hamna, mimi nipo sehemu ya kazi yangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Wakanifanyia interview ile ikaruka. Kwa hiyo nikawa ni media zikaanza kunitafuta sasa, na wakaanza kunifuatilia sasa pale. Sasa from nowhere kesho yake nilikuwa na Masanja mkandamizaji. Tuko pale ndo alikuwa anaanza kujenga kanisa lake msingi kabisa. Tumekaa pale, simu ikaita. Simu ikaita ya Yusufu Mkule ya kwanza. Bwana vipi, safi bwana. Sasa bwana, unajua sawa ya mambo yametokea, lakini sisi tuna shida mtu kama wewe. Sisi tuna shida mtu kama wewe. Kwa hiyo kama una vipi, njoo uongee na bosi. Mimi kwa sababu nilikuwa na hasira nikachomoa. Lakini kuna media zingine sizitaji, zilishani approach, hata zingine walishanitumia hela ambazo nilikuwa nazo mfukoni kabisa kwamba njoo hapa usaini mkataba. Sasa mimi nika mind. Baadaye Kitenge akanicheki, bwana Simba anakuhitaji huku, na alikuwa yuko Wasafi, ndio alikuwa mkuu wa kipindi cha michezo.
Kipindi hicho Maulidi Kitenge alikuwa
Basi nilivyoona vipi simu zimekuja, Masanja akaniambia bwana nenda. Nimefika pale, kaingia kwanza, walicheka sana walioniona.
Cheka sana sasa, kumbe ndo wewe. Kulikuwa nakumbuka msimu wa Kivumbi Cup. Basi wakasema bana, hapa hapa usipoe wala nini, tutaongea baadaye. Shika kamera yetu zetu uwanjani, kuna Kivumbi Cup, kapiga picha. Nikaenda nikapiga picha, nilirudi, kaangalia mabosi wakasema hamna haja ya kupoteza muda. Basi pepa ikaja pale, nikaangalia, nikaona maslahi yanatosheleza tofauti na media zingine zilizoniita. Wakasema uko tayari? Fresh. Nikasaini. Kwa hiyo ndio ikawa nimeingia Wasafi hivyo.
Bwana, mara chache sana watu wanapata hizo opportunity kama ambazo umezipata wewe mzee wangu.
Mimi kwangu ilikuwa kama kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi.
Yeah, for real. Okay, uli switch, ulianza kwenye sport, baadaye ukaswitch ukaenda kwenye Lavidavi. Nakumbuka ilikuwa ni Juni 8 mwaka jana ndo kipindi cha Lavidavi kimeanza, si ndio? Na ulikuwa ni moja kati ya watu ambao ulipiga picha na Diva. Kipindi kile ulikuwa ni mtu ambaye ulishaandaliwa kwamba Diva akija utakuwa unafanya naye kazi, ama ulikuwa bado uko kwenye sport?
Mimi nilikuwa nipo najiandaa kuingia kwenye kipindi changu jioni kama kawaida cha michezo. Na nilienda pale tu kama vile mtu ambaye anaenda kumpokea Diva. Kama mfanyakazi, so wafanyakazi wote tuliambiwa tuwepo. Kwa mimi nilienda pale, nimefika, lakini sasa nilipofika katika kiongozi wangu wa digital akasema bwana, mshika kamera utapiga picha za huyu dada hapa na nini, halafu tutasaidiana kuposti kwamba kipindi tu kipo hewani, halafu baadaye tutajua ni nani atakuwepo. Basi mimi nikaenda nikapiga picha, nilipopiga picha nikamtumia Diva. Diva kauliza alipiga picha hizi yuko wapi? Akaambia yule pale. Sasa mimi nimependa sana alivyoziedit. Nilivyoposti pia kule caption zile, viongozi wakaona hivi huyu nani? Akasema Onesmo. Sasa hamna tena haja ya kuanza kutafuta tafuta sijui mtu wa nini na nini. Sasa hapa kilichopo fulani atafanya kipindi cha michezo, Onesmo utakuja huku moja kwa moja. Kwa hiyo maisha yako yote yatakuwa usiku na Diva. Ile kama Ricardo Momo alinimind sana. Ananiambia ni wewe mapenzi yanakuteka hivi hivi. Nikamwambia hapana, ni sehemu ya kazi. Na nilivyoenda mimi Diva nikaona Diva, unajua ni mtu ambaye hazoeleki. Diva hazoeleki, alafu na mimi ukiangalia Diva nimeanza kumsikia niko shule. Na alafu naambiwa kampige picha. Ni mtu ambaye Diva unajua anaweza akakuwakia muda wote. Na asipokuelewa Diva hata anakona kona anakukataa wazi. Sasa nikasema da, picha za jana nilipiga fresh. Sasa leo sije nikatoa boko hapa. Nikaingia, samahani dada, naomba nikupige picha. Sasa yeye akawa unajua ananikaribisha, unajua mtu anakupokea vizuri na nini. Mbona unakaa kama unaniogopa? Nikamwambia hamna. Nikapiga picha. Yaani nikishapiga picha nikirudi chini tunaonana baada ya kipindi. Yaani kipindi kikishaisha hivyo. Kwa hiyo sirudi tena, yani sikuwa sina story naye na nini. Baadaye sasa ikafikia hatua akaanza sasa unajua mabosi wanaona. Akamwambia bwana tunaenda vizuri. Na basi hapa fresh. Kwa hiyo tukaenda tukaswitch vizuri na hapo ndo nilipoanzia. Watu wa sports wakawa na hivyo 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 hivyo, lakini mwisho wa siku uongozi ukishaamua kitu umeamua. Kwa hiyo nikaanza kuwa na deal sana na kusoma saikolojia za mapenzi, naenda kwa my life coach kunifundisha mambo ya saikolojia ya uhusiano na mambo ya mapenzi na nini, na Diva mwenyewe akawa ananipa vitu vya kusoma. Kwa sababu kile kipindi sio kwamba Diva anaendesha tu kwa busara, ni vitu anasoma, yani vile vitu ni kusoma kwa sababu una deal na akili za watu na maisha ya watu direct. Kwa hiyo huwezi ukawalisha tu vitu kutoka kichwani. Kwa hiyo basi mimi nikawa nafanya hivyo, lakini kadri ninavyoendelea kufanya mabosi walikuwa wana appreciate. Na kuna the moment ambayo nilifurahi ni kwamba kuna baadhi ya vitu na posti unatengeneza wewe content, Diamond ana reply pale, ana comment, anafurahia na nini. Kwa hiyo unaona mimi nili screenshot ile ya kwanza ambayo nilitengeneza, Diamond aka comment. Na nili save pia DM ambayo alishia kuni appreciate yani kwenye simu kwamba nimependa sana hii. WhatsApp yangu ingekuwa sija restore ungeona. Aliniambia nimependa sana hiki kitu, keep it up. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yalivyokuwa.
Okay, speaking about Diamond, mara yako ya kwanza kabisa yani umeingia Usafini ukakutana naye bwana, mimi ndo Onesmo 1 2 3. Hebu tukumbushe tu hiyo moment ilikuwaje?
Mimi Diamond kabla ya kuonana naye face to face tulishakutana kwenye baadhi ya matukio, nikapewa kazi ya kumpiga picha hata kabla sipo Wasafi. Sasa siku ya kwanza naonana naye na Nikapiga picha na yeye. Ni siku ambayo tulikuwa mambo ya corona corona ndo alianza na tulikuwa tunazindua kipindi ya kitu kama hicho. Nilionana naye. By the way, Diamond ni tofauti na watu wengine wanavyomchukulia. Diamond unajua anasikiliza kila mtu. Yaani wewe nenda tu, ukienda kwa utaratibu anakusikiliza hata kama utamueleza nini, atakusikiliza yeye ndo anajua atachekecha vipi haya. Kwa hiyo mimi nilivyomuona mara ya kwanza, vipi wewe ndo Onesmo, poa. Tukapiga picha. Na picha nilimpiga zile, ukiangalia kwenye DP yangu utaona ya Instagram. Zile picha nilimpiga za kwanza mimi ndo za kwanza kumpiga Diamond. Na akazipenda. Na ndo mara ya kwanza mimi kuwa na namba yake kwa sababu niliambiwa nimtumie kwa WhatsApp.
Okay, walikupa namba zake au?
Kwa hiyo kiongozi wangu wa digital akaniambia shika namba ya bosi, save, mtumie. Kwa hiyo nilipokuja kusave ile namba, nilipomtumia picha, kuja kuangalia kumbe na yeye amesave yangu. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaona status nini. Kwa hiyo nikaa ndio hivyo yani. Nilikutana naye hivyo kumpiga picha na tukawasiliana naye mara ya kwanza kwa bwana bosi, picha zako hizo, poa. Na ilikuwa changamoto kwa sababu aliniomba picha nikamtumia picha zaidi ya 40. Kaambia vipi? Mbona unatuma picha zote za nini? Kwa hiyo uone uwezo ukachagua kwamba hii ni nzuri, ni mbaya na nini. Nikafuta zote zile. Unajua wenge. Nikafuta zote. Nikafuta zote, nikazituma kama 20. Bado chagua picha. Kumbe pale unajua Diamond. Ndio maana mtu yote anatoka Wasafi akienda nje anaenda kuwa kiongozi.
Sure.
Kwa sababu yule jamaa anatufundisha, sio mchoko kuelekeza kitu. Yaani anakubrand. Mfano sasa hivi watu wa digital sisi tunakimbiza sana Bongo Tanzania, kwa nini? Yaani yeye mwenyewe anaona kitu, Diamond ana jicho la kuona, yani kwamba hiki kinaenda, hiki a. Kwa hiyo akaniambia hebu chagua. Kumbe pale nilipochagua zile pia akaniambia basi fresh. Kumbe wewe hata nikikwambia unipigie picha fresh. Basi kaziona zile picha nilivyoona ameposti pia nikafarijika, nika screenshot, unajua tena naweka kumbukumbu. Basi ndio ilikuwa hivyo, ndo mara ya kwanza nikutana naye, lakini mara ya pili kukutana naye ndio ilikuwa siku nilizingua. Kuna kipindi nilikuwa nimepata, yani mara ya kwanza nikapata kipindi cha TV kinaitwa Shoutouts cha kurequest nyimbo. Sasa unajua ili watu wajue ni mimi nimefanya hiki, tukajitengenezea vicredit mimi na editor wangu pale, sijui producer, director Onesmo, cameraman, director Onesmo, sijui nikasikia njoo juu.
Akakupigia simu.
Bosi moja hivi. Njoo juu. Nikafika pale nikamkuta anaangalia kipindi, kakunja hivi mikono. Hem tuende kule transmission. Nimefika pale. Unaona hivi vitu hivi? Vitu gani hivi? Angalia, kanipa sasa channel za kwenda kufuatilia. Channel fulani, channel fulani, channel fulani za nje zinafanya kipindi kama hiki. Ama mambo gani wanaweka? Kwani watu hawajui kama ni wewe umefanya? Achana na hivi vitu. Na kweli nilikuja kuangalia ndo nikarudi kwenye akili zangu kusema kweli. Basi baada hapo mara ya mwisho kupitia iko iko tena. Nikaja kaona naye aliniita. Wewe ndo umefanya hiki kipindi cha leo. Nikasema nishazingua tena. Yaani nikasweti unajua. Nikamwambia ndio bosi. Kaingia mfukoni, alitoa almost karibia 300,000 na zaidi. Kanipa, kaambia safi. Umetisha, ndo nataka muonekano huu.
Kwa kipindi ambacho ulikuwa una shoot hapo.
Yaani mimi nilikuwa na shoot na edit kipindi changu cha TV. Kwa akanipa, kaambia ndio kitu ninachokitaka, umenielewa. Hivi hivi ndo nataka hivi hivi timu hii. Kwa alivyoona pale, alivyo ni appreciate hivi ndo akanifanya nikawa hadi leo, kesho, kesho kutwa niko na jitahidi sana ku maintain ili asije akaniita tena kunikosoa. Yeah.
Okay, fine. Speaking about Wasafi tena. Wasafi FM na Wasafi TV hazina muda mrefu sana hapa Bongo kwenye industry, lakini ni media ambazo zinafanya poa sana, namba zinaonekana. YouTube mnakimbiza kinoma, Instagram mnakimbiza kinoma noma yani. Sasa utofauti nataka uniambie, utofauti wenu na media nyingine za hapa Bongo unakujaje? Maana kuna media Kongo, lakini ukiangalia bado ziko zinajitafuta polepole, lakini nyinyi mnakuja kwa kasi sana. Utofauti wenu uko wapi?
Yaani ambacho kwanza nikwambie, Wasafi ukienda kama wewe ni mvivu huwezi ukakaa Wasafi. Yaani kama wewe ni mvivu, wewe ni mtu ambaye unapenda kulalalala, unafanya kazi ili umalize, sio mbunifu, huwezi ukakaa Wasafi. Pia kama wewe sio mtu ambaye unapenda kile unachokifanya, utaona Wasafi ni adhabu, kwa sababu pale ukiingia ni kazi, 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 kazi. Kwa hiyo tofauti kubwa sana ya Wasafi. Wasafi kwanza, bosi wetu Diamond ni mtu anachapa kazi sana.
Yaani akiingia ofisini anaweza ukaona zile gari movement za vikao zile. Wewe mwenyewe unasema alafu unashangaa anatoka hapo anakuambia unasikia anaenda South Africa, anatoka South Africa unasikia sijui kaenda wapi. Lakini bado ana play part kama bosi pia wa TV na radio. Sasa Wasafi wafanyakazi wengi ambao tupo pale tunajielewa. Na wengi tumechukua spirit ile ya WCB kwamba Wasafi always ni namba moja. Kwa hiyo hatutaki sisi Wasafi Media tufeli. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza, wenyewe kwa wenyewe, mfano sisi kwenye digital tunashindana kupata numbers za viewers. Yaani kwamba da bwana Robi amepata watu kiasi fulani, mimi hapana. Unajitahidi kuboresha kitu, unasukuma. Kwa hiyo unakuta katika ile si wenyewe kupeana competitions za ndani kwa ndani zinatufanya tunafanya mambo makubwa sasa. Na pia Wasafi kuna upendo. Sehemu yote ambapo kuna upendo lazima mafanikio yatakuwepo. Ukianzia kwa bosi, Diamond hana ule ubosi ule kwamba ni bosi. Diamond anakuta hapo, ataongea na yeye. Bosi wetu Jamal anaenda kuja hivyo, bosi wetu Nelly. Yani hamna yule HR wetu ukiumwa anakujulia hali, umepona, umefanya nini, anakuthamini. Sisi wenyewe yani unakuta mfanyakazi shida ya mwenzako ni yako. Kwa hiyo unakuta kwamba ile spirit imebeba kwamba hata ukizingua kwenye kazi mtu anakuja, oya hapa boresha hapa. Kwa hiyo unakuta ndo kitu kinafanya vitu vinaenda. Kwa hiyo tofauti yetu kubwa ndio ubunifu, upendo, na pia sisi tuko updated. Digital sisi ndo kila kitu. Yani kwa hiyo ni lazima tuwe tunasoma. Hayo ndo mambo yanatutofautisha sisi na wengine. Yeah.
Okay, umezungumzia mko updated au sio? Nimeona sasa hivi mmekuja na idea mpya kwenye kipindi cha Lavidavi. Kabla ya show kuna vimeme zuaga mnaviandaa. Ukiwa kama mtu ambaye wewe ndio mtayarishaji wa kile kipindi, ile idea ilikujaje? Yaani kwa sababu imekuja na kitu cha utofauti. Na hisi hata hiyo comment ambayo unaizungumzia Diamond mwenyewe niliwahi kuiona katika hizo posti ambazo zimeanza kutembea sasa hivi. Idea ilikujaje mzee?
Unajua ukishakuwa producer, mimi nimekabidhiwa producer nafikiri huu ni mwezi wa kama sio wa 8 ni wa 7 tangu nimekuwa producer wa kipindi. Na kama nilivyokuambia Wasafi tuna ushindani. Sasa nikaona kuna siku ambazo ni Jumanne na Ijumaa huwa tuna interview tunazidedicate kwa wasikilizaji kutuma request za nini na nini. Sasa nikaona kwa nini pabakie plain? Nikaposti cha kwanza, kuna yani kama nilitest, nikamwita mtu mmoja nikamwambia wewe unajua watu wanapenda vitu vya kuchekesha chekesha sana. Kwa nini nisitafute memes za mapenzi? Akamwambia wewe utaposti page ipi? Nikamwambia hamna. Ngoja nivitengeneze. Sasa nikaona nikamwambia Diva, nikamwambia kuna kitu nitaposti. Sikwambii ni nini. Ila wewe kama host wa kipindi utasema kama nikiko hovyo nakishusha. Nikakiarchive, nikakiposti afu nikakiarchive. Akakiona. Yaani amekuja anashuka chini anacheka hadi machozi. Nikamwambia sema, wewe umewaza vitu gani vya kipuuzi hivi? Nikamwambia hamna. Akasema hebu kiachie bwana, kiachie watu wacheke. Sasa nilivyo kiposti kile pale, watu ofisini wengi wakakiweka status. Hadi kuna mabosi wengine wakaweka status. Nikasema kumbe. Sasa mimi kazi yangu ikawa ni hiyo, vitu vingi navitengeneza. Kama unaweza kukuta moja wapo post ambayo ili trend sana ambapo watu wengi hata hadi Diamond mwenyewe alicomment. Niliuliza wewe na mpenzi wako mnamiliki chombo gani cha moto? Umeona? Diamond alisema pasi ya mkaa. Umeona? Kwa hiyo vitu hivyo watu wengi wanapenda. Unakuta nauliza zimebaki labda nusu saa kuelekea kipindi cha Lavidavi. Hebu tuambie mpenzi wako ana kilo ngapi? Mwingine anasema 6. Haya, mwingine hebu tuambie wewe mpenzi wako unamfananisha na gari gani? Mwingine Toyota, mwingine Kirikuu, mwingine nini? Yaani kwa inatufanya ile kitu ilikuja kwa sababu ya kuwafanya wasikilizaji wasiwe bored, wasiwe tu tunawapostia vitu ambavyo viko very serious, lakini tuwape burudani, yani kwamba wawe connected, waamini kwamba mapenzi unajua ni furaha. Kama kuna moja niliposti juzi ya wajomba wanaenda kufanya ushenga watatu, nikasema yupi ambaye ataenda kuzingua, nikawekea herufi A, B na C. Watu wengi wakakomment A, B na B, unakuta comment zinafika buku kabla hata kipindi kuanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikiwaza kama producer kwamba kuongeza ubunifu tu, watu wasio wanaona vitu viko serious sana, kuna muda watu wacheke wafurahi.
Okay, fine. Kwenye ubunifu hapo, Lavidavi ni kipindi ambacho kinahusiana na maisha na mahusiano humo ndani. Lakini sasa hivi watu wanaona kama mmeswitch.
Kuna muda zile trending ambazo zinakuwa zimefanyika mchana, kuna baadhi ya interview, yani kuna matukio yanafanyika hapa mchana, lakini nyie kipindi chenu ni usiku. Unakuta labda kuna tukio lilitokea mchana, mnawachukua wale watu ambao wametrend, wanakuja pale wanazungumza maisha ya kimahusiano kidogo, lakini content zinakuwa ni nyingine za kuhusiana na mchana. Ile hawisi kama inawatoa kwenye line, kwa sababu nyie content yenu kubwa ni mambo ya mahusiano. Yani mtu anataka labda akisikiliza Lavidavi amepoa ghetto, unajua kavaa nguo moja, yuko na baby wake nini, yani ametulia, yani unajua zile. Sasa zinapokuja interview kama hizo, let's say kuna interview moja iletaga vurugu sana hapa ya Gigy Money kama unakumbuka ile. Unakuta mtu amepoa, hamuhisi kama mnapoteza watu, vitu kama hivyo hapo.
Kitu ambacho niwaambie watu, Lavidavi ina segment hizi,
Tatu.
ina asali ya kwanza, ina A to Z, ina chumbani. Alafu kuna ya mwisho ambao haitokei mara nyingi, unplug, ambao unaona wasanii wanakuja wanaimba imba live. Naomba nifafanue hizi segment zilivyo. Asali pale tunasoma stories za mapenzi, tunasoma message za mtu anamtumia mpenzi wake, tunatoa ushauri wa mapenzi kwenye Asali ambao mara nyingi ndio tunaanza nayo saa 4 kamili mpaka saa 4 na dakika 59. Kuanzia saa 5 kamili kuna A to Z. A to Z maana yake tuambie kila kitu. Ukisikiza ile jingo inasema A to Z, tuambie kila kitu. Tofauti yetu sisi tuliamua kuifanya kwenye Lavidavi, hatupotezi watu. Kwa sababu mimi watu tungekuwa tunapoteza, mimi ningekuwa naona numbers ni ndogo. Lakini sisi tunachokifanya A to Z kwenye A to Z tunazungumza mapenzi, maisha, kazi. Sijui unaelewa? Kwa hiyo hapo kwenye A to Z watu wengi nyinyi ndio mnakuja mnapenda kupaona kwa sababu panaonekana kwenye TV muda wa interview. Lakini fuatilia Lavidavi nzima, utapata kila kitu. Sisi kipindi chetu sio mapenzi tu. Yani it's a lifestyle show. Ndio maana sisi ukiangalia ni tofauti na vipindi vingine. Vipindi vingine wengi wametuanza kutuiga sisi. Walikuwa waleti wasanii kuimba live, sisi ndio tulikuwa tunaleta. Walikuwa wafanye interview sijui na Mavixen, sisi tulikuwa tunafanya. Kwa unakuta Vixen anatoka kwetu anaenda kule. Walikuwa yani hawafanyi story na hao watu wa movie labda, walikuwa wanafanya story na watu wengine. Vyote wamekopi kutoka kwetu. Wengi, yani ukifuatilia wengi wamekopi kutoka kwetu, vipindi vingi wamekopi kutoka kwetu. Kwa hiyo sisi hatupotezi watu, lakini tuna watu wa aina zote wanapata kila kitu kwenye Lavidavi. Ndio maana sisi trending yote hatuiachi. Tutakuja tutakuuliza mambo yako ya mapenzi, ya kazi, tutakuuliza ehe bwana Robi, mbona kuna hiki? Ndio maana ukiangalia kama interview ya juzi ya Masha ili make headlines. Imeenda, imeenda, imeenda. Masha hajaongea kile kitu popote, kaongea kwetu. Ukija ukiangalia, yani interview ni nyingi sana ambazo wewe unasema hivi hatupotezi watu, hatujakaa kiudaku. Lakini A to Z yani ni sehemu ya kuonyesha maisha yako yote ya mapenzi, biashara, skendo zote unazipata pale. Ndio maana kuna muda tunaweza tusifanye hizo interview tukamuita mwanasaikolojia kwenye A to Z. Sasa uwezo ukawapa tu watu mwanasaikolojia, mwanasaikolojia kila siku kila siku kila siku. Lakini watu wanahitaji kujua maisha ya mapenzi, maisha ya mtu fulani. Ndio maana ukiangalia mimi unaweza ukafanya interview kwenye Refresh, lakini ukija kwenye Lavidavi mimi nikakutoa vitu vipi ambavyo hata Refresh hakuwahi kuvitoa. Kwa hiyo sisi hatupotezi watu, lakini watu wakawa wafuatilie Lavidavi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa katikati ndo wataelewa maana halisi ya vitu. Sisi hatupotezi watu, sio kipindi cha udaku. Story hatutaacha kuruka nazo trending. Tutaruka nazo vizuri tu, na lakini watu waelewe Lavidavi inapoanza ina asali, ina A to Z, ina chumbani. Chumbani mambo yote ya chumbani ya mapenzi, ndio maana ile iko muda wa mwisho kabisa kule. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi hatuwezi kupoteza watu. Na yani ni kipindi ambacho kila mtu anaishi kuwepo. Mimi nikikuonyesha simu yangu utaona watu wanaomba, kila mtu anatamani awepo kwenye hicho kipindi, kwa sababu ukifanya unaenda. Sisi tulimchukua Mandonga. Mandonga tumeenda kufanya content tofauti, akatuhadisia vitu amefanya na mkewe, akatuhadisia kabla ya kuondoka kwenda kupigana mke wake anafanya nini. Hivyo vitu hawajawahi kuulizwa popote. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo. Yeah.
Okay, mwaka jana mwezi wa 12, tarehe nimesahau kidogo, video moja hivi ulikuwa ukielezea unamshukuru Diva alikupa nafasi. By the way alikuwa anakupa nafasi unaongea, tuko na Director Onesmo unaongea. Lakini kwenye hiyo clip uliongea kwamba nafurahi sana nikipata nafasi hata siku moja nikawa mtangazaji wa Lavidavi kimasiala tu. Uko umeishia hivyo ukasepa zako mzee wangu. Siku zinaenda, siku zinaenda. Sasa hivi Diva akipata tatizo wewe ndo unamreplace, unakuwepo pale unaendesha kipindi kinaenda fresh. Uaminifu ulikujaje mzee? Ni kama kitu ulikuwa unalitabiria kichwani mwako ama ilikuwaje hiyo issue?
Yaani kwanza niwaambie ukweli. Hata nafikiri wewe tulivyoonana juzi nilikwambia kwamba nisipomshukuru Diva nitakuwa duniani yani sijatenda haki na nitakuwa ninapata laana kwenye career yangu. Unajua iko vipi? Mimi nakutana na matukio mengi mtaani. Sasa kabla ya kupanda kule juu, mara nyingi Diva anapenda sana story zangu. Na anakuja, bwana mdogo wangu tuongee bwana, niongeleshe bwana, mimi nimechoka akili, pishe story, napiga story na nini. Sasa siku moja kilitokea hicho kitu. Mimi niliongea kama masiara for sure. Sio kwamba nilikuwa nawaza iko kitu, hapana. Japokuwa kutangaza nani. Mimi niliitwa tu pale nikazungumza kidogo bwana hivyo. Sasa nilivyoshuka ikafikia time Diva akaniambia, unajua nimesikiliza unavyozungumza, kuna kitu nimenotice. I'll try to give you sometimes hata dakika 10 huwa unatuhadisia vitu. Huwa na stories zako unazokutana nazo mtaani usinihadisie, uje kuhadisia juu. Kwa mimi nikawa naenda sitangazi, napiga story, napiga story. Sasa akawa ananiambia, sasa wewe sasa hivi kwa sababu ndo producer, huwa unaandaa tricks na tips za mapenzi hivi na hivi, unakuja unazifanya pale juu, sawa? Ananiita hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa naenda, kumbe yeye ananitengeneza, mimi sijui nafanya. Kwa hiyo tukishuka ananiambia hebu jisikilize. Najisikiliza, hiki kimekaaje, hiki kimekaaje. Sasa tumeenda. Sasa siku moja Diva alipata homa ya ghafla kali sana. Kafika ofisini. Amefika ofisini pale, haya, homa imemshika na kulikuwa kuna interview. Watu wamefika, unajua kuna interview unaweza ukaahirisha, lakini kuna interview unaona mtu kajiandaa, kavaa manguo yake na nini. Nakumbuka ilikuwa interview ya Mr. Pimbi. Sasa Diva anaumwa. Diva akasema, nikamwambia sasa inabidi tu tupige muziki. Akaniambia no Onesmo, wewe unaweza kufanya. Nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia unaweza kufanya. Kilicho tofauti tu pale ni city. Wewe unakaga huku, mimi nakaa huku. Na wewe ndo producer. Kwa nini kama wewe ni producer kila kitu unachokifanya kimetoka kwako? Kwa nini usiweze kutangaza? Mimi nakuamini na naamini wewe unaweza. Nenda kafanya kipindi. Kampigia bosi. Bosi kiuoga oga, unajua bosi hawezi akaruhusu tu uende hewani. Akamwambia Onesmo nenda katangaza, ila usiende live YouTube. Nenda tu hewani basi. Niliingia, yani nilikuwa kama naota. Kile kiti cha pale kukaa kama main host Wasafi sio kazi rahisi kabisa.
Yeah, sure.
Kuna watu wako pale ni mapresenter wakubwa tu kuliko mimi, hawajawahi kukaa pale. Nimekaa pale brother, nilipata joto, alafu kuna AC kali, nikasweti kwanza, nikajisikia tumbo linauma, nikafungua, yani nikawa naona sauti kama sio yangu, sijui naota. Nikatoka nilivyofungua show, nikaenda nikamfuata mtu wa TX. Boya, sauti yangu inasikikaje? Akaniambia mbona uko vizuri? DJ Nina akaniambia, kumbe unaweza. Nikasema kumbe naweza, hem ngoja niende. Nikafanya interview ile pale ya kwanza. Nimeshuka tu pale, Diva yuko hospitali, akaniambia mdogo wangu. Safi. Sijakaa kidogo, kuna watu wa kazini kibao wengine, bwana tumekusikiliza, bwana tumekusikiliza. Bwana, yani wanatumia, mwingine alikuwa sijui kwenye gari, mwingine kwenye daladala amesikiliza. Asubuhi bosi kanicheki, kaniambia mwanangu, hapa sasa hivi fresh. Cha kufanya tu practice. Kwa hiyo leo tena Diva anaumwa, utapanda pale, utaenda live sasa.
Waka appreciate uende live.
Basi baada ya hapo mimi nilichokifanya ni kwamba nikaandaa madini yangu mchana. Usiku umefika kama kawaida, nikaua. Diva kaniambia tena mdogo wangu fresh. Basi ndio nikawa nimeanza hivyo kama hivyo, nikaenda nikaaminiwa, nikaaminiwa, nikaaminiwa. Sasa kilichonitia nguvu zaidi ni kukuta klipu zangu watu wengine wameshare. Mfano clip ambayo ilikuja kutrend sana ni ile ambayo nilisema niko tayari nisile vizuri, nisivae vizuri, nisiweke bando, nisioge, nisifanye kila kitu, ila nimpe mke wangu hela akasuke. Ile clip ili trend sana yani, sana. Na yani zipo nyingi zili trend na zingine na nyingine ile trend nakumbuka Nilizungumza kwamba anasema kuna watu hapo kwenye mahusiano ambao hawajui yanahusiana na nini.
Sana na nini?
Alafu pia kuna watu hapo kwenye mahusiano ili wasirudishe iPhone za watu. Wanavumilia tu mateso ili mradi tu macho matatu awe nayo. Kwa hiyo basi baada ya kufanya vile, Diva akawa comfortable sasa. Kwamba kuna muda naenda, na alinitia moyo. Diva ana roho nzuri sana. Alinitia moyo akaniambia, mdogo wangu, yani vilivyobaki kwako ni kwa sababu hufanyi frequently, lakini wewe uko unique. Na ndio kitu nilichokuwa nakitafuta kutoka kwa nilivyokaa kwenye mic. Na watu wangu ambao wa timu ya digital, they are supporting, wana support mimi vizuri sana. Kwa sababu wanasema, wanawataniaga wengine wa department nyingi, wanasema sisi ndo watu ambao tumezalisha kipaji kipya, yani sisi tuna presenter wa kipindi kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo unakuta yani washikaji wanavyoni appreciate na mabosi wanavyokuwa wananipa madini mapya na nini. Mfano mtu kama Ricardo yuko deep sana kwenye taaluma ya mambo ya mahusiano. So alivyokuja kuni appreciate tu yeye, nikasema basi kama huyu kakubali fresh.
Kubali.
Kwa basi mimi nikaona asante. Kwa hiyo ndo hadi leo unavyoona tunafanya, mimi niko host, yeye ni main host. Ya, tunafanya, Mungu anasaidia, kazi zetu zinaenda vizuri kabisa. Na ni mtu sisi, yani Diva hawezi kulala mpaka aone tumemaliza kipindi cha Live Derby, mpaka nimemaliza kupost na aga hivyo. Katika saikolojia ya mahusiano, mwanamke kila anachoambiwa na mwanaume ambaye amefanikiwa kumteka hisia zake anakiamini kwamba ni kweli.
Ni kweli.
Na nyumba 10, lakini kwa sababu tayari ameshaanza kukechi, anaamini kweli mshikaji ana nyumba 10. Manangu nini? Ili umnase msichana kumtongoza, unajua kuna watu wana aina nyingi. Vitu vya kuzingatia, cha kwanza kabisa, uwe mkweli. Uwe mkweli, yani kwamba unapoenda kwa huyo mwanamke, kila utakachokisema uwe mkweli. Kwa nini? Mimi kuna washikaji enzi zangu, najua ataona interview, nilikuwa na vinguo nguo fulani hivi vizuri vizuri. Jamaa anakuja hapa ataomba suruali, hapa ataomba t-shirt, hapa ataomba nini, anaenda kwa mwanamke. Alikuwa na simu jamaa kama 5 hivi. Anakaa na yule msichana hivi, anajifanya anashika simu, anaibipu hii huku. Akiibipu hii huku, anajifanya anataka kuongea na yeye, anashika, huyu naye anasumbua, anaibipu hii huku nyingine. Kwa hiyo mwanamke anaona, huyu jamaa yuko busy sana. Anamdanganya danganya pale kwa dada. Sasa na mambo mengi kidogo, unaona simu zinavyoita hizi. Amekunywa nini? Juice, analipa buku 2 anaondoka. Akianza kurudi sasa ndo ataanza kurudisha t-shirt, kurudisha nini kimoja kimoja.
Kimoja kimoja.
Sasa anakuta siku hiyo mdada anamwambia, bwana, kwenye sherehe ya birthday ya rafiki yangu naomba uje kama siku ile ulivyokuwa umevaa. Hana hata moja jamaa.
Mitini.
Kwa ukweli. La pili, usisikilize tamaa ya mwili. Unajua tamaa ya mwili ni vipi? Yaani hashiki inapokuja, unachofikiria ni lile tendo, sio mbele. Ndio maana sasa hivi kumekuwa kuna washikaji wengi sana ambao na mimba yako achana na mimi, anazima simu, anabadilisha na line. Kwa nini? Alivyokuwa anamfuata msichana alisikiliza mwili, hamu. Nilisha kuzungumza kitu kimoja kwenye kipindi kwamba wanaume wengi tunapokuwa faraga na mwanamke, akili tunaziacha mlangoni, hisia ndo tunaingia nazo chumbani. Tukishamaliza sasa pale ndo tunaanza kuzitafuta akili zetu sasa. Ndo unakuta sasa siku mbili hapo unakuja kumwangalia mwanamke, mimi niliingia humu kweli? Umeona? Lakini ukiwa umekuwa umetuliza akili yako, hujasikiliza hisia, utakuwa umeconcentrate kwenye vitu vya msingi vya aina mwanamke unayemhitaji ambaye atakuwa mkeo baadaye. Kwa hiyo swala la kuja kuanza baadaye kujutia linakuwa hamna. Cha tatu, angalia wewe unayeenda kumtongoza ana switch na wewe. Unajua kuna mtu unamuona kabisa huyu kahurumiwa kwenye mapenzi. Yaani unaona kabisa kuna mahusiano ukiangalia unaona kuna mmoja alimhurumia nani? Mwenzake. Kwa nini? Yaani kipesa, kimuonekano, status za maisha zinakuwa ziko tofauti. Mara nyingi kuna mtu anaweza akatongoza mwanamke akajikuta anaishia kutumia hela nyingi sana kumnasa mwanamke nje ya uwezo wake. Akajikuta hadi anaingia madeni. Kwa sababu gani? Anaenda kukutana na mwanamke ambaye sio wa status yake. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni nini? Kwamba unaenda kwa mwanamke anakukubali, lakini unalazimika sasa kuwa ni mtu wa madeni ili uendane na level yake. Kwa hiyo wewe angalia huyu mwanamke ana switch na mimi, mimi ni low key. Angalia mwanamke wa type yako, sio unafuatafuata tu wanawake.
Kitu cha nne, brother, hakikisha wewe mwanamke unayemfuata kumtongoza awe na akili timamu.
Kwa maana hiyo
Awe na akili timamu. Unajua nikwambie kitu, siwatukani wanawake au wasichana. Sasa hivi kumekuwa kuna matatizo ya afya ya akili sana. Yaani kuna mwanamke unaweza ukawa naye kwenye mahusiano, kumbe amekuwa na usoni Nairobi, huko Taarifa Africa TV. Kwa hiyo wewe hapo una title fulani, ni top presenter hapa. Kwa hiyo nikiwa Nairobi, yani tukienda sehemu watu wanaona mwanamke wake Nairobi. Umeona alichokipenda? Lakini kuna mwanamke ambaye anakuambia Robi, nakuona unatangaza, lakini utatangaza tu, hebu tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Sijui unaelewa? Kuna mwanamke unakuwa naye, yani anaanza kukwambia, kwa baby, vipi weekend? Ukiona tu mwanamke anaanza kuuliza hilo swali kwenye mahusiano mwanzo, bro, kimbia.
hapo uongo.
Uongo. Mwanamke mwenye akili timamu atafocus kwanza kwenye mfanyeje ili muishi vizuri. Kwa maana gani? Kwamba yeye atakwambia, sikiliza, wewe unatangaza, mimi labda nafanya kitu fulani, lakini tuwe na kitu cha tatu hapa ambacho hiki kitatufanya tuwe pamoja. Umeona, kama vile kwenye nani, kwenye mahusiano sijui na nini. Unajua mnaweza mkanunua gari la pamoja au mkajenga nyumba pamoja. Ile nyumba ndio ikafanya mkae kwenye mahusiano. Yaani hata mkipigana vipi mtakaa pale. Kwa hiyo hakikisha mwanamke unakuwa na akili timamu ambaye atakusaidia wewe, mambo yako yamebuma, atakuonyesha njia za kutoka. Cha mwisho, hakikisha unakuwa na mwanamke ambacho ndio cha kwanza kabisa, anayemjua Mungu. Awe msikitini, awe kanisani. Ukishakuwa na mwanamke anajua mambo haya bro, wewe umetoboa. Kwa sababu gani? Akienda kwa Mungu kanisani au msikitini, mawaidha atakayopewa ni positive. Kwa hata treatment atakazo kutreat wewe, mtenda vizuri katika njia sahihi.
Okay, fine. Kuna maswali hapa ya mapenzi yako kama matano hivi nataka nikuulize tu tuwe nayo, au sio? Nikikwambia labda ufafanue kwa ufupi tu neno mapenzi, wewe unalifafanuaje?
Mapenzi ni raha.
Okay.
Mapenzi ni raha ambazo zinasababishwa na hisia za ndani za upendo. Ukiwa hauna upendo huwezi kuwa na mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ni raha, lakini mapenzi ni hisia za ndani zinazosababishwa na upendo wa dhati. Na mapenzi ni gharama. Huwezi kuwa una mapenzi bila gharama.
Bila
Na ukiona mtu ana mapenzi alafu hataki kugharamia bro, hamna kitu.
inakuwa hamna kitu. Na ni kitu gani ambacho kinaweza karibu mahusiano ya watu na hakisameheki?
Usaliti. Yeah.
Umeshawahi kusalitiwa mzee?
Mimi kusalitiwa sijawahi. Kwa sababu gani? Mimi kwanza hata kama mtu ananisaliti, mimi sijui, kwa sababu mimi sinaga muda wa kuanza kufuatilia fuatilia mwanamke.
Okay.
Mwanamke ukimchunguza sana utaweza ukafa. Yeah.
Na ikitokea mwanamke wako akakwambia, bwana Onesmo, ni kitu gani ambacho unaweza ukanifanyia kabla sijafa, ungemfanyia kitu gani?
Mimi ni zaidi kuhakikisha naongeza upendo kwake. Kwa sababu mapenzi hata kama mtu, yani unajua kuna hivyo, hujawahi kukutana na ile situation mpenzi wako amekwambia anakuja njaa ikaisha. Yaani amekwambia baby nakuja, yani njaa ikaisha, ukashiba, yani ulikuwa sijui una usingizi ukakata. Ndio ile mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo unapompa mapenzi heavyweight, mimi napenda mapenzi.
Okay.
Na watu wengi ukiwaambia mapenzi wanasikia tendo. Mapenzi na tendo la kufanya mapenzi ni vitu viwili tofauti. Mapenzi ni ile care, kumpa mtu raha, amani, furaha. Mimi napenda mapenzi. Kwa hiyo ningempa mapenzi ya zaidi ya nampa. Yeah.
Okay.
Sisi tuna mapenzi ya kweli wanaume. Wao walikuwa wako kimaslahi.